Nimkaribishe pia mzungumzaji wa mada ya pili, Brother Suleiman, naye pia huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha MUM pale Morogoro. Yeye atazungumza mada mitazamo ya mataifa juu ya kadhia hii ya Palestina, mitazamo ya mataifa mbalimbali juu ya kadhia hii ya Palestina. Karibu Brother Suleiman.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah hamdan kathira. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kustahiki kila sifa njema na ametakasika kunako kila aina ya upungufu, na kumtakia ziada ya rehma, rehma ya ulimwengu, nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ziwaende na kuwaenea pia watu wa familia yake na masahaba wote. Ama baad, kadhia ya Palestina na mtazamo, mwitikio wa mataifa mbalimbali juu ya kadhia hiyo, tunaanza kwanza kwa ulimwengu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, bismillahir rahmanir rahim, hakika huu umma, inna hadhihi umma ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma mmoja. Kwa maana ya kwamba kimsingi kwa Waislamu hawatenganishwi na mipaka ya kijiografia, na Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaida na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza jambo basi anaeleza kiwango cha juu kabisa cha kueleza umuhimu ama ubaya wa jambo husika. Ndio mmoja katika walimu anasema alikuwa akifundisha darsa ya ndoa, akawa anatafuta maana ya mapenzi. Amesoma vitabu vyote miaka mingi sana, na ni msomaji. Akikwambia huyo mwalimu hajaona tafsiri ya maana ya mapenzi kama tafsiri iliyotolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambapo alisema kwake kupenda ni kumpendelea yule unayempenda apate lile unalolipenda wewe, na kuhakikisha unamwepusha asipate na jambo lile ambalo wewe hutaki likupate. Asema hii tafsiri, sijaona tafsiri ya maana ya mapenzi inayofikia tafsiri hii. Sasa kadhalika Rasulullah sallallahu katika ile kutafsiri Waislamu ni umma mmoja, katoa tafsiri ambapo huwezi wewe ukapata maneno mengine yatakayozidi kueleza hii hali. Mtume sallallahu anasema mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja, kikipata maumivu kiungo kimoja, mwili wote utalalamika, utaumia kwa maumivu, jicho halitalala kwa sababu tu kidole kina kidonda, mtu alijikwaa. Hii ndio kusema kwamba kwa kadhia ya Palestina, kiwango kile kile ambacho wao wapo hadhiri pale, anauawa mtoto wako, mzazi wako mbele yako, unaona bomu linampasua pasua, yale maumivu anayoyasikia yule ambaye yuko Al-Aqsa sasa hivi, ndio hayo hayo maumivu ambayo wewe Muislamu uliopo hapa Kichangani, Muislamu uliopo huko Kakonko, Muislamu uliopo Iringa, maumivu hayo hayo Ndiyo uyapate. Sasa ndugu zangu katika imani, mataifa ya Kiislamu na Waislamu ulimwenguni wamekuwa wakijitahidi na wakiitika juu ya kadhia hii, wanasali. Na kwa hapa Tanzania tumepewa maelekezo tufanye kunuti tena katika swala zote tano kwa kila msikiti. Na mimi nakuhusieni Waislamu, tuitikie huu wito na uwe benchmark, kama vile ambavyo tutaitika kwa kunuti kwa kadhia ya Palestina, pia tuwe tunaleta kunuti Tanzania nzima, kwa kila msikiti, kwa kila madhhabu, kwa sababu suala la Muislamu akipata madhara kumuitika, Allah ameshakemea kuleta umadhehebu, na ili mashehe wote wanalifahamu. Basi tu baadhi ya mashehe ughafilika, ikawa jamani, waombeni dua wale answari wale wenye suruali fupi pale, nimeona wamezungukwa na defender. Hivi ninavyoongea sijui kama bado kuna mtu kabaki pale au zimebaki maiti tu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ahame, atoke Maka aende Madina, lakini ikatokea kuna baadhi ya watu hawakuhama na sababu hazikuwa za maana. Allah akasema katika Qur'ani, na wale ambao hawakuhama hao sio wenzenu. Chukua hii nukta wewe uandike, na wale wanaosoma maulidi sio wenzenu, au uandike na wale wavaa suruali fupi sio wenzenu. Andika kama ambavyo huwa mnaandika na kuzungumza. Andika wale wa taasisi ile ya kina fulani sio wenzenu, andika. Kisha Allah akaendelea katika aya hiyo ya kusema wale hawajatekeleza amri ya Allah sio wenzenu. Kisha akasema lakini watakapodhulumiwa wakakuombeni msaada, fa alaikum, ni wajibu kwenu, sio mkijisikia, ni wajibu kwenu kuwanusuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala karimu, mjuzi wa kila jambo, hakutumia neno na wakipata jambo wale wenzenu. Kwanza amesema kwa vile hawakuhajiri sio wenzenu, lakini wakidhulumiwa kwa sababu ni Waislamu, wajibu wenu kuwanusuru. Wala Allah akasema kwamba hivi jitahidini sana kuombea dua. Amesema muwanusuru kwa maana ya kwamba kama hamwezi kutoka hapa mkaenda Palestina, ndio basi kunuti, mtoe damu, mchange pesa. Lakini kama kuna uwezekano wa namna yoyote wa kwenda ukashiriki, ndilo agizo la Allah. Kwa hiyo fa alaikum, ni wajibu wenu. Na wataalamu wa fasiri ya Qur'ani wanafahamu likija neno alaikum maana yake ni wajibu, na wajibu maana yake kutekeleza unapata thawabu, kuacha unapata dhambi. Sasa ndugu zangu katika imani, tutoe damu, tuchange pesa, tulete kunuti, na hii iwe benchmark kwa hayo mengine yapo yanayotuzunguka na yenyewe tuyaletee kunuti. Ikiwapo hivi sasa kwa nchi yetu kuna wimbi kubwa sana la mashehe karibu kila mkoa wako ndani na kesi hazieleweki. Basi kiongozi wetu pia inshallah atatuongoza, mufti wetu kama alivyotoa agizo hili la kuleta kunuti kwa ndugu zetu wa Palestina, na kwa haya yetu pia yanayotukumba inshallah tutapata maelekezo Ya kuleta kunuti ya pamoja. Ndugu zangu katika imani, katika hili swala la Palestina pia kuna mwitikio wa kitaifa, kwa maana ya kwamba ni swala la ubinadamu. Umoja wa Mataifa ukiongozwa na Uingereza Wayahudi walikuwa wametapanyika duniani, hawakuwepo pale katika ardhi ya Palestina, hawakuwepo. Na kuna sehemu walikuwa wakinyanyaswa sana kama vile Ujerumani. Uingereza ikawaambia kwamba katika kuwasaidia saidia kuwanusuru, itawatafutia mahala duniani pa kuwapeleka. Kimantiki tulitaraji Uingereza ingezungumza na watu wenzake wa Ulaya, maana walipokuwa wanateswa walikuwa wanateswa Ulaya, wakawatafutia ardhi pale, lakini badala yake wakawapeleka kwenye ardhi ya Palestina. Sasa baada ya kuwapeleka pale, wakaleta vurugu ambazo wameleta. Umoja wa Mataifa huo huo umekuwa una wajibu tena wa moja, kuzuia vita ile; pili, kuwatia adabu hao Wazayuni; na tatu, kuwapatia haki yao ya taifa lao wa Palestina. Lakini cha kusikitisha, Umoja wa Mataifa kwa kiasi kikubwa sana unaendeshwa, unadhibitiwa na Marekani. Katika kura ya veto, yaani Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yapo mataifa ambayo wote mkipitisha uamuzi, lakini yeye peke yake tu akasema hakubaliani na huo uamuzi, akapiga hiyo kura, basi huo uamuzi hautekelezwi. Alikuja Chief Ambassador, US Chief Ambassador in Africa, balozi mkuu wa Marekani Afrika, alikuja kufanya mazungumzo pale Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, Muslim University of Morogoro. Alifanya muhadhara. Baada ya muhadhara kukawa kuna maswali. Mmoja katika maswali nilimuuliza, Marekani inapambana ulimwenguni sana kuweka utawala wa kidemokrasia, na wakati mwingine kama demokrasia haipo mahala fulani, Marekani hupeleka mpaka jeshi, kama ambavyo ilifanya Iraq. Kuna tofauti gani kati ya udikteta huu wa kinchi na udikteta wa kura ya veto? Kwa sababu kura ya veto unafanya maamuzi dhidi ya wengine wote wakikubali. Akaniambia, swali lako gumu nalichukua, nitalifanyia kazi. Bahati mbaya hajarudi mpaka leo. Marekani katika kura zake takriban 43 inapinga maazimio ya Umoja wa Mataifa kuishughulikia Israel juu ya uvamizi wake na dhuluma zake dhidi ya Wapalestina. Sasa kama ambavyo amenukuliwa shehe tulivyoambiwa katika hutuba, kuna jambo tunafundishwa pia. Kama Umoja wa Mataifa ndio tunajua uko hivyo, na kanuni ya sheria ya Kiislamu, ukifanyana mkataba na mtu akifanya khiana hurudi katika huo mkataba. Na hata katika jambo la kukubaliwa, mnakubaliana, mtu akivunja makubaliano mara tatu, Uislamu unakataza kurudi kwenye makubaliano ya namna hiyo. Tulipaswa basi Waislamu tuwe na umoja wetu wa mataifa ya Kiislamu. Kuna hiyo OIC, World Muslim League na kadhalika, lakini kwa nini bado Waislamu wanataka umoja wa Waislamu kiulimwenguni?
Ni kwa sababu hizi organization bado hazijafanya kile ambacho kinapaswa kufanywa kama ambavyo umeeleza Uislamu. Lakini lingine, katika kumalizia nukta hii, nagusagusa tu kwa ufupi mwitikio wa mataifa au mtazamo wa mataifa juu ya kadhia hii, ni kwamba nchi zetu za Afrika kweli tuna picha ambayo sio nzuri huko nje. Wanasema ukienda kutembea nje ya nchi, Ulaya, mpaka hiyo hiyo Uarabuni pia, China na kadhalika, unahitaji kuwa na kifua kipana. Wanasema unatakiwa kuwa na kifua cha friji linalogandisha. Ukiwa na kifua chepesi chepesi wala huwezi kuishi. Unaingia kwenye usafiri wa umma, unaenda kukaa kwenye siti, yupo pale mtu mweupe anainuka, ukae peke yako, hawezi kukaa na wewe. Ukimpata rafiki yako sasa unamuuliza kwa nini pale nienda kukaa afu yule akainuka? Asema wanaamini kwamba Waafrika wengi wana magonjwa magonjwa, vichaa vichaa, afu maskini maskini anaweza kukuibia. Kwa hiyo hawako tayari kukaa. Kwa hiyo takriban katika mambo mengi tuna taswira mbaya, lakini kuna baadhi ya mambo alhamdulillah tumejenga heshima. Na moja katika mambo hayo, nchi ya Tanzania ilijenga heshima ulimwenguni kwamba ipo pamoja na yeyote anayedhulumiwa kwa gharama yoyote. Na ndio katika msemo wake maarufu Mwalimu Nyerere anasema freedom is everywhere and should be everywhere. If it is not there, then it is nowhere. Uhuru kwetu sisi wa Tanzania lazima upatikane pote ulimwenguni. Kukiwa kuna sehemu yoyote tu haina uhuru, basi na sisi hatuna uhuru. Na anasema hayo akirejelea Palestina, na akawa anasema hayo akirejelea kuunga Tanzania kuunga mapambano ya uhuru Afrika Kusini. Na msimamo huo alikuwa nao. Kwa mfano kwa Afrika Kusini, Tanzania ilikuwa tayari tusielewane na Marekani, kwa sababu Marekani ilikuwa inaunga mkono serikali ya makaburu Afrika Kusini. Tanzania ilikuwa tayari isiwe na maelewano na Marekani, kwa sababu Marekani anamuunga mkono Israel. Tanzania ikafika ikaufukuza ubalozi wa Israeli Tanzania. Na kwa kweli hiyo heshima ipo mpaka mataifa ya Asia kule. Ukifika hususani wazee wazee, ukimsalimia ukimwambia unatoka Tanzania, oh Tanzania, basi ataanza kukukumbusha mapambano ya Tanzania kuwasaidia wapiganaji wa Afrika Kusini. Na kinyume chake, Tanzania ilifukuza ubalozi wa Israeli Tanzania na ikaukaribisha, ikaweka ubalozi wa PLO, Palestine Liberation Organization, jumuiya ya mapambano ya ukombozi wa Palestina, wakati huo akiwepo mzee Arafat. Na mwingine ambaye ameipa heshima Afrika katika swala la kutaka haki ni mzee Mandela. Mzee Mandela na yeye katika misemo yake maarufu Akikusudia Palestine, alisema kwamba freedom is not divided. Uhuru haugawanyiki, kwamba kuna taifa fulani lina uhuru, wengine bado wanaendelea kusota. Akasema aidha wote tunaodhulumiwa tuna uhuru, na kama sisi tumepewa uhuru wenzetu hawajapewa uhuru, basi na sisi hatuna uhuru. Tutaendelea na mapambano mpaka na wenzetu wapate uhuru. Na alikwenda Palestine, alipokuwa Gaza pale anaongea na viongozi wa Hamas baada ya kuwa ametoka gerezani, alisema I feel at home, najisikia niko nyumbani kwa sababu nipo kwa watu ambao wanadhulumiwa na wako kwenye mapambano ya kupigania uhuru. Najisikia kama vile vile mimi wakati nipo Afrika Kusini napambana dhidi ya ubaguzi wa wale wazungu na makaburu, jina hilo lilikuwa nataka kulitoka. Kwa hiyo Mandela ameipa heshima Afrika kwamba katika yote unaweza ukasema Afrika, lakini katika swala la kutaka uhuru kwa kila raia duniani, Afrika tuna heshima hiyo, na Tanzania tuna heshima hiyo pia. Tunataka uhuru kwa kila raia duniani. Ndugu zangu katika imani, nimalizie kwa kukumbusha aya ambayo tumekumbushwa katika hutuba. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi mlioamini, ni juu yenu nyinyi wenyewe nafsi zenu, kama mtaongoka kusimamia dini kama inavyokuelekezeni, hata kudhuru yoyote anayekupingeni. Na kama Waislamu tutarudi dini inatuongoza vipi katika kila kadhia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia lazima yule adui yetu yeye ndio atakimbia. Kama hataki kushindwa atakimbia, kama hataki kupigwa atakimbia. Na ndio akasema James Allen katika kitabu chake As Man Thinketh, anasema panapokuwa kuna jamii inadhulumiwa, basi ile dhulma inaendelea. Akasema panapokuwa sehemu kuna dhulma, ile dhulma inaendelea tu kwa sababu kuna wajinga wawili. Ukiona sehemu yoyote kuna dhulma na dhulma hiyo inaendelea, James Allen anasema basi ujue sehemu hiyo kuna wajinga wawili ndio wanapelekea ile dhulma inaendelea. Akasema mjinga wa kwanza ni huyo anayedhulumu. Ni ujinga kwa sababu ipo siku hicho unachofanya kitakurudia, kitakuangamiza. Asema na mjinga wa pili ni huyu anayedhulumiwa. Uislamu haujaruhusu sehemu yoyote wala wakati wowote kwamba mkae mmeridhika kudhulumiwa. Umeweka tu kanuni, mkiwa wachache, na uchache wenyewe kwa maana ya kwamba Muislamu mmoja, hao adui zenu wako zaidi ya mara 20. Si ndio Allah anaposema katika surati Al-Anfal, anasema mpaka Mtume SAW anahama kutoka Maka kwenda Madina, Waislamu pale walikuwa hawazidi 200. Kwa hiyo kwa ile idadi Mtume alikuwa anawaambia subira subira, lakini wakati huo anamwambia wale wakubwa wa kudhulumu, anamwambia Abu Lahabi, Utaangamia wewe, Allah atakuangamiza wewe na mke wako anayeleta fitina. Kuzungumza nazungumza, lakini ile action so. Lakini walipofika tu kwamba Muislamu mmoja maadui zao wako 20, Allah akawatoa amri, mkiongezeka ikifika Muislamu mmoja maadui zenu 10. Ni amri mdai haki vyovyote itakavyokuwa. Sasa ikifika yani nyinyi ndio wengi kuliko na wadhulumu, Allah tunusuru na moto, sema amin. Kwa hiyo Allah anatuambia, enyi mlioamini, juu yenu nafsi yenu, hata kudhuruni yeyote ambaye anapambana na nyinyi, iwapo nyinyi mtakuwa mmekaa katika uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kubaki katika uongofu, na Allah subhanahu wa ta'ala anusuru Waislamu wote ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala anusuru ndugu zetu Palestine, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tutekeleze kila ambalo litatuondoa katika dhima ile ya kuhesabiwa hatujashiriki ipasavyo katika kuwanusuru ndugu zetu wa Palestina. Sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo alikuwa ni Brother Suleiman na mada yake mitazamo mataifa mbalimbali juu ya kadhia hii ya Palestina. Na nafasi inayofuata ni ujumbe kutoka Palestina, na muhusika ni balozi mwenyewe wa Palestina nchini Tanzania. Kwa nitumie fursa hii kwa dakika chache sana nimpe Sheikh Abdallah ambaye ndio mwenyeji aje amkaribishe balozi kwa ajili ya ujumbe.